Habari ya wakati huu mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yetu ya Madini Point, mahali ambapo napata maarifa na ufahamu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Na leo tunakuja na mada inayosema sababu 5 zinazowezekana kuwa chanzo hukushinda interview ama usaili. Sababu 5 zinazowezekana kuwa ni chanzo hukushinda interview au usaili. Ni dhahiri mara baada ya kumaliza au kuhitimu masomo yako ya chuo kikuu, inawezekana umehitimu na kupata certificate, umepata diploma, umepata bachelor degree ama masters. Unaanza pilikapilika za kuingia sasa katika soko la ajira na kuanza kutafuta ajira. Na hapa ndipo mtu unapoanza pia kuitwa katika usaili ama kuitwa katika interview juu ya nafasi mbalimbali ambazo wewe umetuma maombi yako na umeenda kwenye interview. Lakini pia mara baada ya kufanya interview, kinachofuata ni wewe kusubiri majibu, ambao unaweza kuwa umeshinda interview, lakini pia unaweza kuwa umekosa interview hiyo na ukuweza kupata hiyo nafasi. Wakati mwingine unatuma maombi katika nafasi ambayo unaona kabisa una vigezo vyote vya wewe kuweza kupata nafasi hiyo, lakini mara baada tu ya kuitwa kwenye interview unakuta kwamba haujashinda interview hiyo na kupata hiyo nafasi. Basi hapa ninakuja na sababu 5 zinazoweza kuwa ni chanzo cha wewe kutoshinda interview hiyo. Sababu ya kwanza, inawezekana ulizingatia sana kazi itakufanyia nini kuliko wewe utaifanyia nini kazi. Na hii inatokea sana pale ambapo mtafuta ajira anapoitwa katika interview, na anapokuwa pale katika interview anakuwa anatumia muda mwingi au mawazo yake mengi kutaka kujua kwamba hiyo nafasi mshahara wake ni wa kiasi gani, je, nafasi ina marupurupu gani, au je katika nafasi hiyo atakuwa ni manager ama hatakuwa manager, au atakuwa ni manager wa namna gani. Anatafuta sana kujua hiyo nafasi ina uzito wa kiasi gani. Haipaswi kuwa hivi. Inajulikana kabisa kwamba tunatafuta kazi ili kuweza kupata kipato, kuweza kupata mshahara, kuweza kujua kwamba kuna marupurupu gani, lakini usifanye hicho kitu kiwe ni kipaumbele sana pindi unapokuwa katika interview. Hivyo basi, unapaswa kufanya kitu gani? Utakapokuwa katika interview, hakikisha unaonesha wewe utaweza kuifanyia nini hiyo kampuni ama utaweza kuifanyia nini hiyo nafasi ya kazi. Kwa mfano, inawezekana umeitwa kwa ajili ya nafasi ya meneja mauzo. Utakapokuwa katika usaili au utakapokuwa katika interview, onesha utaweza kuifanyia nini hiyo kampuni kupitia hiyo nafasi ya meneja mauzo. Unaweza ukasema kwamba nitakapopata hii nafasi nitaweza kukuza mauzo katika kampuni hii kama mkiniajiri kama meneja mauzo. Nitawasaidia kuwaingizia mapato, lakini sio tu mapato tu, nitawaingizia mapato lakini pia nitawaingizia na faida. Onyesha pia kwamba mimi nitakapoingia katika hii kampuni nitaweza kuleta umoja baina ya timu nzima ya mauzo, kwamba umoja uliokuwepo mimi nitaukuza zaidi kama meneja wa mauzo. Lakini pia nitakapokuwa katika hii kampuni nitajaribu kutafuta wafadhili au wawekezaji na kadhalika. Onesha utakuja kufanya nini pindi utakapopata hiyo nafasi. Masuala mengine ya kutaka kujua mshahara na marupurupu na wadhifa wa nafasi, hivi vitu vitakuja tu hapo baadaye mtakapokuwa mnaendelea na interview. Lakini onesha kwamba utakuwa na kitu gani cha kuweza kuwapa wao kama kampuni, ili pia nao pia waweze kuridhika kwamba kweli tunamwajiri mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kampuni na anaona kwamba ataweza kufanya nini kampuni, lakini sio kampuni itamfanyia nini yeye. Sababu ya pili, unaonekana kwamba utahama ofisi kwa haraka au unaonekana kwamba hautakaa katika hiyo nafasi kwa muda mrefu. Na hii inatokea sana pale ambapo mwajiri anapokufanyia interview na akiangalia CV yako, anaona kwamba umekuwa ni mtu wa kuhamahama sana. CV moja inaonyesha kwamba una uzoefu labda wa mwaka mmoja, miaka miwili, lakini umeshahama zaidi ya ofisi 9, 10 na zaidi. Unapokuwa unaonekana unahamahama sana, lakini pia wakati mwingine hata kupitia maongezi yako na majibu yako kipindi cha interview inaonyesha kabisa kwamba wewe sio mtu ambaye utakaa na hiyo kampuni kwa muda mrefu. Kwa mfano, wanaweza kukuuliza, je, unajiona uko wapi labda ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 5? Wewe unajibu na kusema kwamba mimi ninajiona nitakuwa katika kampuni nyingine kubwa zaidi ya kimataifa. Wanaona kabisa kwamba huyu mtu hana lengo la kukaa na sisi kwa muda mrefu. Inajulikana kabisa kwamba ndio tupo katika nafasi za kazi, tunatafuta nafasi za kazi, lakini pia tuna yale maono kwamba tuweze kufika mbali na kupata nafasi za juu zaidi. Lakini usionyeshe hicho kitu unapokuwa katika usaili. Onyesha kwamba wewe ni mtu mzalendo ambao utakaa nao, lakini huwezi jua miaka inavyoenda pia na unakuwa na mahesabu yako na unakuwa na mawazo yako ambayo na mipango yako pia ambayo unataka uitimize. Yawezekana sio na wao na makampuni mengine, lakini usionyeshe hiyo kitu pale. Utakapoonyesha tu kwamba una uwezekano mkubwa wa kuhama, basi uwezekano wa kupata hiyo nafasi inakuwa ni ndogo. Sababu ya tatu, una uwezo uliopitiliza. Nafasi za kazi zinapotangazwa huja na sifa na vigezo vya nafasi husika.
Ikiwemo na uzoefu unaohitajika katika nafasi husika. Yawezekana una uzoefu wa kazi wa miaka 5, miaka 6, lakini uhalisia wa kazi ambayo imetangazwa inahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 3. Pindi wanapokufanyia interview wanagundua kabisa kwamba huyu mtu ana uwezo uliopitiliza au uzoefu uliopitiliza kulingana na nafasi husika. Na mara nyingi waajiri wakishafikia kwenye hatua kama hii, wanaamua kuto kukuchagua katika nafasi husika, kwa sababu wanaona kabisa kwamba labda gharama zako zitakuwa kubwa zaidi kuliko bajeti husika nafasi, kwa sababu una uwezo au uzoefu uliopitiliza kuliko nafasi husika. Ambao kwako pia hili sio kosa, lakini uhalisia kwamba una uwezo ama una uzoefu mkubwa kuliko nafasi husika. Kwa hapa itategemea sana na mwajiri, labda akisema naweza nikakupa hii nafasi lakini mshahara wake ni mdogo, au labda kama wewe mwenyewe binafsi utakuwa tayari kufanya kazi katika nafasi ambayo iko chini ya uzoefu wako jinsi ulivyo. Lakini kama pia ukijiona kwamba una uwezo mkubwa kuliko nafasi husika ambayo umeitwa, hata utakapoona hujaitwa basi usishtuke sana, kwa sababu umeonekana au unajijua kabisa kwamba kwa nafasi hii mimi nina uwezo mkubwa kuliko nafasi husika. Sababu ya nne, ishara zako za mwili wakati wa interview ama wakati wa usaili, ambayo kwa Kiingereza wanasema non-verbal actions. Hii maana yake ni nini? Unapokuwa unaongelea ishara zako za mwili au non-verbal actions, ni pale ambapo unakuwa katika usaili. Unakuta wakati mwingine mtu anayefanyiwa interview anatafuna bigiji au anatanua miguu, anaegemea kiti kwa kujiachia, anazunguka na kile kiti kulia na kushoto, anashindwa kujiweka katika namna nzuri ya kitaaluma ili kwamba aweze kufanya ile interview vizuri. Pindi unapokuwa unaonyesha hizi ishara za dharau na kujisahau na kujiachia kabisa unapokuwa katika interview, hata mwajiri anaona kabisa kwamba huyu mtu ana matatizo na hayuko serious sana kupitia hii nafasi. Na hizi ishara za mwili au non-verbal actions zinapokuwa zinampa makwazo mwajiri, na anapokuwa anaanza kuwa na walakini na anakuwa na walakini na anakuwa na maswali, mwisho wa siku anaweza pia kuchagua katika interview. Unapokuwa katika interview, kaa vizuri, usitafune bigiji, tulia katika kiti, weka mikono yako katika juu ya meza na usikilize kwa makini na ujibu maswali kwa makini. Usizunguke na kiti. Kaa kitaaluma, au kwa Kiingereza wanasema kaa professionally. Ukae vizuri, usikilize maswali yanayoulizwa, ujibu maswali vizuri, na unajiongezea nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuchaguliwa kwa ajili ya hiyo nafasi unapokuwa katika interview. Na sababu ya tano na ya mwisho ni pale ambapo anayefanyiwa interview anakuwa sio mkweli au anakuwa ni mtu asiyeaminika. Na hii inatokea mara nyingi pale ambapo mwajiri anakuwa anakuuliza maswali ya interview na unatoa majibu ambayo hayajitoshelezi, majibu ambayo hayaaminiki, mpaka inafika kipindi naye mwajiri anaona kabisa kwamba huyu mtu ananidanganya. Hutaki kuwa mkweli juu ya uzoefu uliokuwa nao, hutaki kuwa mkweli juu ya majukumu ambayo ulikuwa unayafanya, na mwajiri anapokuchimba zaidi, kutaka kujua zaidi na kukudadisi zaidi, unakuwa unashindwa kutoa maelezo yanayoeleweka. Na wakati mwingine unakuwa ni muongo kiasi kwamba hata mwajiri anapokuwa anafanya kitu kinachoitwa background check au kufuatilia wale waajiri wako waliopita katika nafasi zilizopita, inaonekana kwamba ulikuwa una issue labda ya nidhamu, ulishaiba, ulifanya kitu chochote kibaya, na mwisho wa siku mwajiri anaamua kutokukupa nafasi ya interview. Unapokuwa unafanywa interview, kama kitu hukifahamu sema sikifahamu, usiwe muongo, kuwa mkweli na uwe mwazi. Basi na kufikia hapo nimefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Na kukaribisha tena na tena kwa vipindi vingine vijavyo, lakini pia nakukaribisha uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kama utakuwa na maoni yoyote basi karibu katika comment uweze kuacha maoni yako. Asanteni sana. Madini Point, maarifa na ufahamu.